Sherehe za ufunguzi za michezo ya Olimpiki mwaka 2024 zilizofanyika huko Paris nchini Ufaransa zilibua hali ya taharuki na kuibua maswali makubwa kuhusu matumizi ya ishara na tafsiri za kiimani katika matukio ya kimataifa. Tukio hili limepokea ukosoaji mkubwa kutoka kwa Wakristo na wafuasi wa dini mbalimbali kwa kile walichokiita dhihaka na kufuru kwa imani yao. Wakati wa sherehe hizo, maonyesho mbalimbali yaliangazia picha zinazoshutumiwa kuwa dhihaka ya kiimani hasa kwa Wakristo. Moja ya vipande vilivyoshutumiwa sana ilikuwa ni onyesho kwa jina la The Drag Queen ambalo lilijumuisha wacheza densi waliovaa mavazi ya kike wakionyesha meza ndefu. Tukio hili lilihusishwa na picha maarufu ya The Last Supper kutoka Biblia, ambapo onyesho liligeuzwa kuwa malkia wa wapenzi wa jinsia moja akikokotwa, mwanamitindo aliyebadili jinsia na mwimbaji aliyekuwa uchi akisherekea mungu wa kishirikina Ugiriki, yani Dionysus. Mchanganyiko huu wa picha ulionekana kujaribu kudhihaki mlo wa mwisho wa Yesu Kristo au karamu ya Bwana, wakati mwingine ikiitwa Pasaka, jambo ambalo lilipokea ukosoaji mkali kutoka kwa waumini wa Kikristo ambao wanaona kuwa ilifanywa kwa makusudi ya kudhalilisha imani yao. Olimpiki ilikumbwa na dhihaka kubwa kwa tukio hilo, kiasi kwamba walilazimika kuondoa video ya sherehe hizo baada ya kupokea ukosoaji mkali. Wakati huo, kinyago cha ng'ombe wa dhahabu kilionyeshwa kwenye jukwaa, kitu ambacho katika Biblia kinahusishwa na ibada ya kishetani. Aidha, tukio la mpanda farasi wa kijivu aliyebeba bendera ya Olimpiki lililinganishwa na farasi wa kijivu kutoka kitabu cha Ufunuo kifungu cha 6 mstari wa 4 katika Biblia Takatifu, ambapo jina lake ni Mauti na wafu wakimfuata, hali ambayo baadhi waliona kama tafsiri ya mpinga Kristo. Kuhusiana na tukio hili, waumini wa dini mbalimbali walilaani sherehe hizi na kusema kuwa zilikuwa dhihaka kwa imani, akiwemo Askofu Robert Barron kutoka kanisa la Kikatoliki nchini Marekani kukosoa matukio hayo kwenye mitandao ya kijamii, akitaja kwamba ilikuwa dhihaka kubwa ya Pasaka ya Yesu Kristo. Kwingineko, viongozi wa kitaifa pia walitoa maoni yao kuhusu tukio hili, akiwemo Elon Musk, mmiliki wa mtandao wa X, alitoa maoni yake kupitia tweet na kukoma kufuatilia ukurasa wa Olimpiki baada ya kuona dhihaka ya mlo wa mwisho, akisema kuwa ilikuwa dhihaka kubwa kwa Wakristo. Pia Ryan Garcia aliwahimiza Wakristo kususia Olimpiki kupitia video aliyoweka katika mitandao ya kijamii. Donald Trump na rais wa Iran walikosoa uwakilishi wa Yesu huko Paris kama matusi, na rais wa Iran kumtaka balozi wa Ufaransa kutoa maelezo ya kina. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kuwa, kwa kunukuu, "Shukran kwa Mungu kuwa Urusi haikuwa sehemu ya aibu hiyo kwenye Olimpiki," na kuitaja kama jambo la kuchukiza. Anne Descamps, msemaji wa Paris mwaka 2024, alisema katika taarifa, sherehe ya ufunguzi zilijaribu kusherehekea uvumilivu wa jamii na kuwa anaamini azma hiyo ilifikiwa. Ikiwa watu walihisi kukosewa, basi aliwaomba msamaha. Baada ya sherehe hizo, Paris ilikumbwa na kukatika kwa umeme kwa kiwango kikubwa, jambo ambalo baadhi ya Wakristo waliona kama hatua ya Mungu kuonyesha majibu yake. Kwa upande mwingine, Brazil ambayo pia iliwahi kufanya kejeli kwa dhihaka ya dini kwa kumcheka Mwenyezi Mungu katika mashindano ya Olimpiki mwaka 2016 ilikumbwa na dhoruba na mafuriko mabaya zaidi ambayo hayajawahi kushuhudiwa. Hii ikazua maoni kuwa msidanganyike, Mungu hawezi kudhihakiwa. Lakini kwingineko ni kwamba jambo linalohitaji uangalifu wa umakini ni kupandishwa kwa bendera ya Olimpiki ikiwa imeshikiliwa kinyume, jambo lililoibua maswali kuhusu umakini wa sherehe hizi na matumizi yake ya ishara. Sherehe za ufunguzi za Olimpiki mwaka 2024 zimetengeneza mjadala mkubwa kuhusu matumizi ya ishara na tafsiri za kiimani katika matukio ya kimataifa. Ukosoaji na majibu ya umma yanaonyesha jinsi matukio haya yanavyoweza kugusa hisia za kiimani na kuibua maswali kuhusu mipaka ya uhuru wa kisanii na heshima ya imani za kidini. Kwa hivyo, inakuwa muhimu kutafakari jinsi matukio haya yanavyoathiri jamii na jinsi tunavyoweza kujenga mazingira yenye heshima kwa maadili na imani za kila mtu. Nimekuwa msimulizi wako SaulThoya. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye video hii. Asante.